Mnyama huyu mweusi ambaye ana manyoya meupe na meusi na hutoa maji maji yenye harufu kali huitwaje?
Uliza huyo jamaa.
Sungura. Kicheche.
Kangaroo.
Huyu mnyama anaitwa chindi.
Anaitwa sikitika.
Anaitwa kiture.
Hiyo ni kama fisi.
Nungunungu.
Anaitwa kicheche.
Squirrel.
Kavare.
Nungunungu.
Kwa Kiswahili squirrel.
Panyapori.
Panyabuku.
Mimi namuona kama sungura.
Squirrel.
Anaweza kuwa si squirrel exactly.
Msongareli.
Sina jibu.
Niko na Nuhu Bakari na Munene Nyaga. Kuna mmoja nafikiri amepata, lakini sasa lile swali kidogo limeficha ficha, maana yale maji yanatokea wapi kwanza?
Na kwenye ngoko. Unajua
ndio watu wajue.
Pana utata kiasi. Kicheche hajakosa. Kwa sababu hata Wanasema Kwa hawa wanyama wa familia ya melesi ambao ni aina za baja.
kuna mmoja amesema kicheche.
Melesi ni aina za baja. Na nitamwachia Bakari ataelezea.
Tofauti.
Huyo kicheche ni aina moja. Pale anapotoa ule uchafu wake ambao
inakuwa na harufu mbaya
kwenye ngoko, ndio harufu mbaya. Nakumbuka neno hilo lilitolewa bungeni.
Sehemu ya nyuma.
Sehemu ya nyuma. Yaani ana kadude vile kama ka kibofu. Akifinya anarusha harufu mbaya.
Pengine tueleze pia kwa Kiingereza ndio watu waweze kuelewa.
Ni skunk.
Lakini pia ikumbukwe kwamba hawa nyegere wako kwenye familia kubwa na pana. Manake huyo melesi ni baja. And then kuna yule anaitwa honey badger. Ndio anaitwa pia nyegere. Alafu kuna stinking badger. Ndio nyegere anaenuka. Na kwa nini aitwe honey badger? Kwa sababu kanapenda kuvamia mizinga. Akifika kwenye mzinga nyuki si wanamngatangata, anageuka, anaachia ngoma. Sasa akishaachia bomu lile la harufu mbaya, sasa nyuki wanachanganyikiwa.
nyuki pia
Kwa hivyo ndio maana
lakini sasa katika hawa baja kuna neno melesi. Ni baja aina gani?
Ni aina fulani ya baja ambaye labda hatoi gesi, ni mfumo wa familia hiyo hiyo tu. Kama vile kuna panya buku, panya wa kawaida, ni familia hiyo hiyo, lakini huyu hani mwenye asali huyu ndio anaitwa pia nyegere.
Na wengine naona wanakula pia nyoka.
Sasa sana. Nguchiro sana sana. Nguchiro ndiye mwenye sifa ya kuua nyoka. Na nguchiro sana sana ni kwa sababu ana kwenye mwili wake hata akiumwa na swila ama nyoka wa aina yoyote, analala kidogo, inakwisha kwenye mwili, ni kama amekunywa toti mbili, analala kidogo, anaamka.
sumu yake
Ulikuwa lazima utoe mfano wa tote. Wewe bwana
anaendelea anamtafuta
lakini wacha nikufahamisheni, huyo nguchiro ambao ndio mongoose anakula sana kuku. Kwa hivyo wewe kama una kuku hapo nyumbani na kila mara usiku unakuta kuku wawili wametoweka, basi ni mongoose. Ndio shughuli zake hizo. Kana shingo nyepesi, haina manyoya mengi sana, lakini ni hatari sana kwenye kula kuku.
Karefu, lakini kanasaidia sana.
Kuna baadhi yao wanaparaga miti lakini si mazoea sana.
Huyu mla nyoka anaparaga miti kwa sababu kuna nyoka wa kupanda miti. Na pia ukweli ni kwamba tuna shida katika taifa hili. Watu mara nyingi wakiumwa na nyoka hata uende hospitalini hakuna dawa. Kwa hivyo ni wazuri wa kuwepo, lakini kwa wafuga kuku hasa hawamtaki.
Sawa. Haya basi tuingie katika nipe nikupe. Sijui tuko na nani kwenye simu.
Hello.
Gideon kutoka kaunti ya Nakuru. Karibu sana Gideon.
Asante.
Haya, mwalimu wako huyu hapa.
Gideon.
Yes.
Leo ndio kuna sherehe ya ufunguzi rasmi wa michuano ya Olimpiki kule Paris, ambako wanasherehekea kwa sababu ni baada ya miaka 100, karne nzima. Nataka tubadilishane maneno ambayo yako na she kama sherehe.
Sheria.
Asante. Mishe mishe.
Stesheni.
Sheheni.
Shetani.
Asante. Na unaambua pia epuka usherati.
Shikoko.
Meli inakuja na shehena.
Shati.
Ha, she. Asante kaka. Asante.
Shemeji.
Asante.
Asante.
Naam, asante sana Gideon kutoka kaunti ya